Hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kushare video ya dada wa kazi ambaye amekuwa akimsaidia shughuli za pale nyumbani, anaitwa Zuena. Sasa leo kupitia Insta story ameshare, hii hapa ni video ambayo inamuonesha akipakua chakula na kuandika, "Meet my sister Zuena, my first house girl. Ni kama shangazi yangu miaka 7, anajua nakula nini, ananipikia, ananifulia, ananifanyia usafi, anajua ukichaa wangu wote. Before June I'm getting her first car na kinyumba hata cha nyumba 3 mkoani kwao. Mungu akubariki Sister Zu, maana si kwa vipisi vya sigara unavyofagia kila siku kwenye mashuka. Majivu vipi?" Akaweka emoji ya kucheka hapa na akamtaga hapa Chef Zuena. So Chef Zuena amepata appreciation post hii hapa, lakini pia ahadi ya kununuliwa gari na vile vile hii ni before June, lakini pia kujengewa nyumba walau ya vyumba vitatu mkoani kwao huko, sijui ni anatoka mkoa gani. Hebu sikiliza hivi vipande vifupi vya video ambapo unamsikia Harmonize anamuuliza chef wake Zuena kile ambacho amekipika kwa siku hiyo. Anafanya vile vile ambavyo huwa anafanya DJ Khaled kwa mpishi wake anaitwa Chef Melissa. Amekuwa akimuuliza hivyo pia, na ni chef ambaye yuko naye kwa muda mrefu sana. Naona pia Harmonize anataka kuwa na uhusiano wa aina hiyo na Chef Zuena na brand sasa hivi.
Chef Zuena, what for lunch today? What this?
Marage.
Maharage nini? Nielekeze vizuri.
Marage, karoti, hoho na nazi.
Na hii maini umepika pikaje?
Hapa maini. Kitunguu,
Zuena town umepika pikaje? Eh?
nazi. Ah, sijaweka nazi. Mafuta, karoti, matembere.
Na hii umepika pikaje?
Kitunguu, karoti, imeisha hiyo.
Na hii je?
Huo ni mchanganyiko.
Zuena!
Harmonize amekuwa katika mood ya kutoa zawadi tu mwaka huu. Amenunua magari mawili Range Rover kwa ajili ya kumpa Kajala, ambayo hata hivyo bado anakaa nayo kwa sababu anayetaka kumpa ndio hivyo amemchunia. Lakini pia kamnunulia gari mama yake. So inaonekana pesa inaingia kwa Konde Boy. Katika hatua nyingine vile vile ameshare habari njema kwa mashabiki wake kuhusiana na album yake. Amesema album hii itaitwa Smoker Vision the Album, ambayo itatoka mwezi ujao, mwezi wa 6 mwaka 2022, na anasema can't wait to smoke this together. Unakumbuka alipokwenda Marekani alisema kwamba ataachia album itakayoitwa Arizona, lakini nadhani ameahirisha kufanya hivyo. Lakini ni kawaida wasanii wanapokuwa wanabadilisha mipango, majina ya album na vitu kama hivyo. Kanye amekuwa akifanya hivyo, wasanii wengi wamekuwa wakifanya hivyo, na inatokana pengine na muda aliyokuwa nao kipindi hicho. Lakini kwa sasa anasema kwamba album yake itaitwa Smoker Vision. Bila shaka ni kwa sababu anataka kushikilia pale pale katika masuala ya sigara, ile kukohoa, lakini pia amesema anataka kuingia katika biashara ama kutengeneza brand yake ya sigara. So I think he's capitalizing katika masuala ya sigareti. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.